Huyo. Naam, tunaendelea na sasa, karibu kwenye mjadala kuhusiana na mwelekeo wa nguvu kazi nchini na barani Afrika. Hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alizindua mpango ama maandalizi kuelekea mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuangalia kuhusu mwelekeo wa nguvu kazi, na Tanzania ikitajwa ni miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yana utajiri wa nguvu kazi kwa sababu wastani wa umri ama wastani wa idadi ya watu wa Tanzania ni vijana umri wa miaka 18, na hii ni kusema kwamba Tanzania ina vijana wengi zaidi, na kama nchi ina vijana wengi zaidi ina nguvu kazi kubwa zaidi, lakini Afrika pia inatazamwa hivyo hivyo, na sasa fikra zinaletwa pamoja kuona namna ya kuitathmini hii nguvu kazi inatumika vipi kwa maendeleo ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tutazungumza kwa kina kuhusiana na hili kuelekea mkutano ambao utafanyika hapo Julai, lakini tayari mpango umeshazinduliwa, maandalizi yameanza na mkutano huo utafanyika hapa nchini Tanzania. Tunaye Nasoro Kitunda ambaye ni mhadhiri msaidizi wa idara ya sosiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Nasoro.
Asante sana.
Lakini pia kwa njia ya mtandao tutazungumza na Godfrey Mondi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Godfrey, karibu sana.
Asante sana studio.
Naam. Shukran sana, na tutaanzia hapa studio Messi, au sio?
Kabisa, tuanzie hapa studio kwa sababu tunajua nguvu kazi inatoka kwenye jamii na ndio maana tunaye mtaalamu hapa wa sosiolojia. Tuambie kwa upande wa wenu nyie kitaalamu, nguvu kazi ya watu inapimwaje? Tunaangalia viashiria vipi kuona kama nchi hii sasa jamii yake nguvu kazi ipo vizuri na inatumika ipasavyo?
Ni kweli kwamba taifa lote ili endelee lazima liwe na nguvu kazi. Na sisi nafikiri katika sosiolojia tunapima nguvu kazi hasa kuangalia eneo la maarifa, tunazungumzia elimu kwa sababu ili upate nguvu kazi lazima uhakikishe watu wako wana elimu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wanaingia katika sekta mbalimbali na kuleta tija hasa katika sekta hizo. Kwa elimu ni eneo muhimu sana katika jamii, na ndio maana tunaangalia sasa, je, uwekezaji gani umefanyika hasa katika elimu, kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya vyuo ambayo vyuo vikuu ambayo tunaizungumzia hapo. Lakini eneo la pili ni eneo la ujuzi. Unahakikisha vipi kuwapa ujuzi watu wako? Na Tanzania hapa tunayo mifumo hiyo ya elimu ambayo inatoa ujuzi hasa kwa namna moja au nyingine, lakini lazima tujadili pia, je, ujuzi unaotolewa unaakisi kushibisha hiyo nguvu kazi ili kuleta tija hasa katika maeneo mbalimbali ya sekta mbalimbali za uchumi na za kijamii. Lakini pia eneo jingine ni eneo la afya. Ni eneo muhimu sana, afya ya jamii au afya ya umma tunaizungumzia hapo. Kwa sababu nguvu kazi hii ili iwe na tija lazima iwe na uhakika wa matibabu na uhakika wa afya bora. Je, mtoto anapozaliwa huyu anaweza kafika miaka 60? Na hapo tunazungumzia hasa hata uwezo wa watu kuishi, tunaishi kwa muda gani katika muktadha wetu wa kijamii. Kwa hiyo afya ni eneo muhimu sana, uhakika wa watu kupata matibabu, kukosekana kwa magonjwa. Kwa hiyo tuna mifumo ipi afya ambayo inaweza ikatatua watu kutopata magonjwa. Leo hii tuna changamoto nyingi za magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa pia ambayo yanaambukiza bado yamekuwa ni adui yetu mkubwa hasa katika nchi. Kwa hiyo ni uwezo pia tuangalie uwezo wa nchi katika uwekezaji katika eneo la afya. Huyu Mtanzania anapoumwa ana uhakika wa kupata matibabu ili aweze kuleta tija hasa katika maeneo yake. Na hiyo tunazungumzia vifo mama na mtoto, hali ikoje huko? Kwa hiyo ukiangalia muktadha wa sasa na takwimu zilizopo, ukisoma takwimu ya ripoti ya uchumi ambayo Tanzania kila mwaka tunaitoa ya mwaka 2021 inaonyesha hivyo kwamba uwezo wetu wa kuishi sasa ni miaka 60. Kwa hiyo tunaweza tukajadili pia je, umri huo unatosha kuweza kuifanya nguvu kazi hii iweze kuwa endelevu hasa katika jamii, kwa sababu pia tuna changamoto, tuna vijana wengi kama ulivyosema katika nchi zetu hizi, lakini pia kufikia uzee pia nao umekuwa ni shida. Sasa hapo unazungumza lazima uangalie eneo la afya. Je, watu hawa wanapoumwa Wanapata matibabu stahiki na wana uhakika wa kupata afya bora hasa katika jamii yao hiyo, kwa sababu ukisoma pia hiyo ripoti ya uchumi inaonyesha kwamba Watanzania wengi tunapata magonjwa mbalimbali kwa mwaka unaweza kukuta zaidi ya asilimia 70 wa Tanzania wameenda kupata huduma za afya katika hospitali mbalimbali. Je, tunapata huduma stahiki? Zikoje? Na je, zinalenga huko katika uwekezaji hasa wa mtu huyu kuleta tija hasa katika taifa lake? Kwa hiyo nadhani haya maeneo yote tunaweza tukayaonyesha hasa katika eneo hili la nguvu kazi. Ndo hapo tunaweza tukaitizama, je, eneo la afya, lakini maarifa, tunazungumzia elimu, elimu yetu inayotolewa, je, inalenga hasa kuwapa watu ujuzi na maarifa ya kuweza kushiriki hasa katika uchumi.
Sawa, na kwa kuwa umezungumzia hapo hapo kwenye uchumi na tayari tunaye mtaalamu wa uchumi hapa Godfrey Mondi ambaye atujuze kwa upande wa uchumi sasa tunapozungumzia nguvu kazi. Godfrey, asante kwa kuungana nasi. Tueleze kwa upande wa nguvu kazi hapa, nyie wachumi mnaangalia kwa upande wa jamii yetu sasa, kwa sasa hivi tuna hali gani katika eneo hili?
Nashukuru sana studio, asante kwa kunialika kwa sehemu ya mjadala huu. Kwanza kabisa naomba nimshukuru ndugu yangu Nasoro kwa uchambuzi mzuri sana wa kitaalamu, lakini kwa upande mwingine ni kwamba kwa takwimu tu za Kiafrika ni kwamba nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zina viashiria vidogo sana kwenye upande wa hali ya rasilimali watu. Ukiangalia tuko chini ya 0.4 ambayo inaashiria kwamba Mtanzania anaweza akapata kipato cha asilimia 44 tu ya kipato anachokitarajia kupata maishani mwake. Kwa hiyo hiyo 60% inapotea tu kutokana na kuwa na hali ambayo si njema sana ya viashiria vya human capital ambayo pia ni iko chini sana kulingania na wastani wa dunia ambao ni asilimia 65. Ukiangalia pia maono yetu ya serikali ya nchi, Tanzania Development Vision ya mwaka 2025 inaonyesha pia kwamba tunahitaji jamii ambayo imejifunza na imeelimika. Hadi sasa ukiangalia bado hatujaanza kufanya vyema. Ripoti ya Benki ya Dunia 2019 inatuambia kabisa bado tuko na hali mbaya. Lakini ukizungumzia kutoka sekta binafsi kwa mfano, tunaangalia ukizungumzia viashiria ambavyo Nasoro amevigusia, lakini pia tunaangalia vitu kama uwezo sasa wa huyu mtu kutatua matatizo yaliyopo, uwezo wake wa kufanya kazi, ufanisi wake wa kuvumbua, wa kuleta solution kwa ajili ya kuisaidia jamii au kampuni kukua. Kwa sasa ukiangalia sekta binafsi bado tena inakwambia kuna maeneo ambayo lazima tuendelee kuboresha, maeneo ya ufundi wa teknolojia, yani zile hisabati, sayansi, teknolojia, bado hatufanyi vyema. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunatarajia mkutano huu labda utaweza kuyajadili kwa lengo la nchi, lakini pia kwa lengo la bara la Afrika. Kuna masuala ambayo bado pia hatujafanyi vyema, masuala ya lugha, uzungumzaji, kuwasiliana, yote haya ni sehemu ya rasilimali watu. Namna gani Watanzania tunawasiliana, namna gani unaripoti kazini, namna gani unamwambia bosi wako leo hutafika ofisini. Yote haya ni sehemu pia ya viashiria vya rasilimali watu. Kwa hiyo tukiendelea mbele natumaini tuta discuss pia kwa undani kuhusu namna gani sasa tunaweza kuboresha ili nchi sasa iweze take advantage fursa za kiuchumi za dunia. Tunaelewa nchi kama za Singapore, India zimeweza pia kunufaika sana baada ya kuwekeza kwenye elimu. Hapo awali nimezungumzia takwimu kwamba sisi tuna hali gani, lakini ukiangalia nchi kama Singapore ina asilimia 92, nchi kama Korea Kusini asilimia 94. Kwa Mkorea au mtu wa Singapore anaweza akapata asilimia 92 hadi 94 ya kipato ambacho anakitarajia kupata maishani mwake. Wakati huo nchi za kusini mwa jangwa la Afrika ikiwemo Tanzania tunaweza kupata asilimia 40 tu. Yaani ndugu yangu good luck hapo ulipo. Ukipewa kila kitu, elimu yako na mtaji unao, unapata asilimia 44 tu ya kipato ambacho unatarajia kupata maishani mwako. Kwa hiyo ndo hali halisi ya rasilimali watu Kwa nchi zetu za kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia ikiwemo Tanzania.
Asante sana Godfrey, tutarejea hapo kwako. Turudi hapa kwa mwanasosiolojia. Ametupa mifano ya nchi ambazo zimeendelea na zimefanikiwa, wanapata hadi 60%. Jamii za nchi hizi zilifanya nini na ziliwaandaa vipi watu wake hadi wamefikia hatua hii ambayo jamii yetu sisi zinakwama katika kutuandaa kwenye eneo hilo?
Nafikiri ni muktadha wa mfumo wa uchumi wa kijamii. Na wakati fulani hata Tanzania tulijaribu hasa katika eneo hilo la kuandaa rasilimali watu, nguvu kazi. Kwa sababu kama unakumbuka baada ya uhuru Mwalimu Nyerere alitangaza maadui wakuu watatu, zungumzia umasikini, ujinga na maradhi. Manake Mwalimu alitangaza operesheni ya ujenzi wa rasilimali watu, kwa sababu unapozungumzia ujinga maanake unapambana na elimu, watu wako wawe na uwezo wa kupata maarifa ya kuingia kama nilivyosema katika sekta mbalimbali. Na Tanzania tulipata mafanikio hasa katika elimu. Ukiangalia ulikuwa kipindi hicho wastani wa Tanzania ambao walikuwa wanajua kusoma na kuandika ilikuwa ni zaidi ya 90%. Na tulipata cheti cha UNESCO, ilitupa cheti Tanzania. Katika maradhi pia Mwalimu alitangaza huyu ni adui mkubwa ambaye anafifisha sana jitihada za ujenzi wa rasilimali watu. Na nafikiri hapa Mwalimu baada ya uhuru litangazwa Azimio la Arusha, na elimu haikuwa biashara. Elimu ilikuwa ni bure hasa kwa kila Mtanzania, kwa sababu azimio lilitambua kabisa kwamba ili ujenge jamii ambayo itakuwa na maendeleo, afya huwezi kuifanya kwa biashara. Ili mtu akiumwa awe na uhakika wa kupata matibabu na kuendelea katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo afya ilikuwa ni bure na watu walikuwa na uhakika wa kupata afya yao. Lakini pia eneo la umasikini ambao nadhani pia ni adui mkubwa hasa katika ujenzi wa rasilimali watu. Tulifanya kazi kubwa sana, Mwalimu alifanya kazi kubwa sana na TANU katika kilimo na tulipata mafanikio hasa katika ujenzi wa viwanda, kwa sababu unazungumzia rasilimali watu, watu wanaingia katika viwanda kuinua kilimo, viwanda ambavyo vingi vimekufa.
Ambavyo sasa vimekufa, ambavyo sasa hivi vingi vimekufa.
Kilimo tulipata mafanikio ya kutumia zaidi ya 80% ya pamba katika viwanda vyetu vya ndani. Lakini haya unaizungumzia baada ya kubadili mfumo wa uchumi sasa huu ambao najaribu kuzungumza wa mfumo wa uchumi wa kijamii. Sasa tulitoka katika mfumo wa uchumi wa kijamii ambao serikali ilikuwa inawezesha moja kwa moja kwa wananchi wake hasa katika maeneo hayo ya afya, elimu. Kama nilivyosema, elimu haikuwa biashara. Kwa hiyo tulipoingia katika mfumo wa kijamii ambao sasa nazungumzia mfumo wa uchumi wa kibepari wa soko huria, sasa tukaanza kupunguza uwekezaji hasa katika eneo la hizi huduma za kimsingi za kijamii ambazo ni eneo muhimu sana katika ujenzi wa rasilimali watu.
Kwa hiyo ndo
Leo hii tunazungumzia mfano katika elimu. Miaka ya 60 ilisema tulifanya mafanikio makubwa hasa katika watu wanaojua kusoma na kuandika. Lakini sasa hivi leo hii grafu hiyo inashuka kwa watu wanaojua kusoma na kuandika. Ukisoma ripoti ya utafiti wa uwezo wa watu katika ushiriki wa nguvu kazi katika nchi ya Tanzania, tunaonyesha sasa hivi tuna 17% ya Watanzania ambao hawajui kusoma na kuandika, wakati tulipata mafanikio makubwa sana wakati tunapata uhuru. Lakini sasa hivi hali ikoje? Sasa ili uwezeshe, lazima uhakikishe kwamba watu wako wanapata elimu ambao tuondoe kabisa hii hali ya watu kutokujua kusoma na kuandika.
Kwa hiyo nyie wanasosiolojia mnaamini kwamba tungeendelea na ule mfumo tungekuwa mbali zaidi?
Tunaweza tukapiga hatua kwa sababu ilionyesha mafanikio. Lakini sasa hivi ukitizama katika elimu pia hiyo hiyo, elimu yetu tumeikatakata sana vipande. Leo hii hatuzungumzii lugha moja hasa katika muktadha wa elimu. Kuna shule ambazo za wenzangu na mimi na shule ambazo za watu kidogo wenye uwezo. Sasa hapa tunajenga taifa la aina gani? Kama lengo tunataka kujenga rasilimali watu, kwa nini tunakatakata vipande katika ujenzi wa rasilimali watu?
Sasa na kimsingi tunaona hawa vijana ama hii rasilimali watu ambayo ndio inaweza kutumika zaidi kwenye uzalishaji Mondi. Tunao vijana takriban milioni 30 na kidogo hapa nchini Tanzania ambao tunasema hii ndio nguvu kazi tunayoitegemea zaidi, lakini hawa vijana ndio wengi ambao wametapakaa huko mtaani bila kuwa na Kazi, bila kuwa na ajira, bila kuwa na chochote cha kufanya. Kwa upande mwingine serikali na washauri ya vijana hawa wajiajiri, lakini wenyewe wanasema mazingira ya kujiajiri pia nayo ni magumu. Sasa ikiwa tuko katika mazingira kama hayo, vijana tunao wengi kama alivyotuambia hapa mtaalam, wametoka katika mifumo ya elimu ambayo imewatofautisha, lakini wametofautiana, wengine wana kazi wachache, lakini wengi hawana kazi ama waseme hawana ajira. Katika mazingira kama hayo, tunaweza tukasema kiuchumi tunayo nguvu kazi ya kuaminika?
Nashukuru sana, swali zuri sana, good luck. Kwanza labda utofauti ni kwamba tuna idadi kubwa ya watu ambao wanafaa kuwa nguvu kazi, lakini pia bado sio nguvu kazi. Bado ni kwa sababu ili iwe nguvu kazi lazima uweze kutoa uwezo wake wa maarifa, lakini pia nguvu zake kuweza kuzalisha kitu. Sasa kama hawatumiki kwa lengo ambalo inahitajika, bado haijawa nguvu kazi. Kwa upande mwingine ni kwamba kuna sehemu ambapo kama taifa tumeshindwa kuweka vipaumbele, hususan namna gani ambavyo watu waweze kuzalishwa. Nikurudisha nyuma kidogo alipozungumzia Nasoro kwamba kuna kipindi ukipata cheti cha ubora cha UNESCO kwa masuala ya elimu, lakini kipindi ukiangalia kulikuwa kuna shule maalum, shule za watu wanaziita special schools, yani mtu akichagua kwenda Ilboru tunajua kabisa huyu mtu anatoka na kitu gani. Au watu kwenye mathematics, watu kwenye physics, au watu kwenye kemia walikuwa ni wazuri sana. Kwa hiyo wanaenda pia kujiendeleza kwenye maeneo ambayo ni STEM, wakiendelea wanatoka kwenye ajira au kuweza kujiajiri. Lakini kwa kuna Arusha Technical School, kulikuwa kuna Ifunda Tech, unamaliza zako ukimaliza kidato cha 4 unaenda, ukimaliza shule ya msingi unaenda kidato cha kwanza Ifunda Tech kwa miaka 4, ama Moshi Tech kwa miaka 4. Pale hausomi tena hizi vita vya maji maji, uanze kuhangaika sana na vita ya kwanza ya dunia, mara Napoleon Bonaparte kafanya nini. Unaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuongeza ufanisi kwenye viwanda, mfekane, vitu kama hivyo.
Mfekane huo.
Kwa hiyo uanze kuangalia tena maana mfekane ni nini, lakini unaanza kuangalia ni namna gani unaongeza ufanisi. Sasa hivi tumetoka huko tena, Ifunda Tech sio Ifunda Tech ambayo ilikuwa kipindi cha Mwalimu na miaka michache baada ya Mwalimu. Ukienda Arusha Tech sasa hivi sio tena Arusha Tech kama ilivyokuwa kipindi cha awali. Kwa hiyo haina vifaa vya kutosha, kwa mantiki haiwezi kuzalisha mtu ambaye anaweza akafanya kazi na kushindana kwenye soko la sasa, labda la kipindi kile, lakini soko la sasa ni vigumu kwa sababu labda kwa mfano nikupe takwimu kidogo, nakwambia kwamba zaidi ya 70% ya hasara ambazo zinatokana kwenye makampuni Tanzania ni kwa sababu ya watendaji kazi wake, yani waajiriwa wake, namna wanafanya kazi. Sasa ukiangalia hizi ripoti zinakushtua kidogo. Lakini hapo awali tulikuwa tunafanya vyema.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna sasa, ni wakati mwafaka sasa tuweze kurudisha Ifunda Tech iwe Ifunda Tech kweli. Ni namna wakati sasa kuweza kurudisha Tanga Tech, kuzirudisha Ilboru na hizo special schools zote ambazo zilikuwepo.
Kwa hiyo kimsingi Mondi unasisitiza zaidi kwenye elimu ya vitendo, sio?
Elimu ya vitendo ndio kila kitu, hands on ndio kila kitu. Kwa sababu hakuna sehemu ambapo utaenda kuitumia Archimedes principle kama hujawahi kuipractice, yani.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima uende kwenye warehouse, lazima uende kwenye facility uweze kujifunza kwa vitendo.
Sasa. Sawa sawa.
Lakini tu quickly hapo labda good luck ni kwamba nguvu kazi ni muhimu kwa ajili ya ukiangalia uhusiano wake na pato la taifa. Nchi ambazo zina viashiria vyema vya human capital vina GDP kubwa pia. Nimezungumzia awali na GDP yake kubwa ni kubwa, lakini pia maendeleo ya biashara kwenye nchi hizo na uwekezaji ni kubwa zaidi. Zinavutia wawekezaji wengi zaidi. Kwa sababu hizi tu report.
Sawa sawa.
Ndio.
Nakushukuru sana Mondi, na kwa sababu muda wetu umekimbia, kwa sekunde chache tu hebu tuambie ni kitu gani sasa Mondi ameshauri hapa kwenye elimu ya ujuzi, lakini nadhani sasa ni jambo gani muhimu zaidi kufanyika ili nguvu kazi hii ambayo ipo kwa mfano Tanzania iweze kuwa na tija?
Nafikiri lazima tubadili mtizamo kama nchi juu ya hizi huduma za msingi za jamii ambazo unazungumzia elimu, afya, maji safi, ambavyo ni vitu muhimu sana hasa katika ujenzi wa rasilimali. Tusichukulie tu kama huduma, lakini tuchukulie kama sehemu ya uwekezaji. Kama tunapotoa afya tunawekeza kwa mwananchi. Tunapotoa elimu Tunawekeza kwa mwananchi. Kwa lazima tusichukulie tu kama ni huduma tu basi ambazo tunazitoa tu. Kwa lazima kama nchi tubadili mtizamo huo. Tuchukulie maeneo haya ni maeneo muhimu kwamba tunamwandaa Mtanzania aweze kushiriki hasa katika uchumi wake. Lakini lingine la muhimu sana, kilimo. Hatuwezi bado ukiondoa kilimo kama uti wa mgongo katika nchi. Zaidi ya asilimia 60 70 ya Watanzania ya nguvu kazi imejielekeza huko. Kwa nadhani pia lazima tuwe na mikakati ya kutosha hasa katika kilimo kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinakuwa kina tija katika ukuaji wake, lakini pia hasa katika uchangiaji wa pato ghafi la taifa.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Asante sana Kitunda, shukran sana Nasoro, lakini nakushukuru pia Mondi kwa kuungana nasi ukiwa Nairobi nchini Kenya, na asante sana kwa kuchangia katika mjadala wetu huo, licha ya kwamba muda umetutupa mkono.
Mkutano ukianza tutawalika tena.
Kabisa, tutazungumza mengi zaidi kwa sababu mkutano huu ungali bado haujafanyika, lakini itakapofika Julai tutazungumza zaidi yale ambayo yatajiri.